Kisa kitakachomalizia kwa baada ya kutafakari nilimshukuru Mola kwa kuniokoa. Wakati wote nikikupa hii insha, wanafunzi wengi sana hawaandiki anwani. Angalia kama umeandika anwani. Iwapo umeambiwa utamatishe hivyo, unapaswa kwenda pale chini ya mahali nimekuandikia hivyo, uanze pale juu. Uanze wewe mwenyewe kuandika anwani na uanze kisa chako. Na kisa lazima, maneno haya nakupa mwongozo, lazima kuna watu watatu ambao kukamilisha kwa maneno haya. Na nikawapa 0, nilikuhurumia nikakupa 04, unapaswa kuwa na 02. Kwa sababu umejitungia swali. Lazima maneno ya mwisho, sentensi ya mwisho yawe baada ya kutafakari nilimshukuru Mola kwa kuniokoa. Kwa hivyo lazima tuone kuna jambo ambalo ulikuwa unafanya ambalo ni mbaya, si ndio? Alafu anakuokoa. Wale wengi waliandika nini? Mafuriko. Kuna wale ambao nilifurahia sana waliandika moto. Kuna wale waliandika moto. Kuna watu wale yule ambaye nimempa alama za juu sijui aliandika nini. Watu walikuwa nikiona ubunifu nakupa alama za juu sana. Umeandika kitu tofauti. Hata mimi nikitunga yangu hapa nikatunga ikiwepo na mafuriko hayo hayo yako na mapenzi, kwa sababu unapenda mapenzi sana. Na mimi nikaweka mapenzi. Kwa hivyo muhimu ni ile sentensi nimekupa pale ya kumalizia, lazima hiyo iwe inazungumzia. Kwa hivyo lazima tuone kukiokolewa, si ndio? Lazima kutokee kitu ndio utafakari, ndio uweze kufikiria. Haya, mada unaandika kwa herufi kubwa. Kushindwa kwa majaribu. Sasa wengi mada wanasema siku ambayo sitasahau. Kila nakwambia usiandike, sasa hata nakwambia tu andika, lakini utapewa alama. Hakuna ubunifu ukiandika mada. Siku za mwezi ni 40. Kila mtu anaandika jambo lile siku ya siku. Kwa hivyo na mada inapaswa kuwa herufi kubwa na upigia mstari. Sikiliza, mada ni kushindwa kwa majaribu. Kwa sababu si ni mambo ya na Mola. Na nilikupa vizuri ndio uzungumzie Mola vizuri sasa. Ilipoanza misimu ya mvua, kijiji chetu kilikumbwa na janga kubwa la mafuriko. Nyumba nyingi ziliharibiwa na mali nyingi kupotea. Hata hivyo, familia yetu ilibahatika kubaki salama. Ingawa tulilazimika kuhama na kwenda kwenye kambi ya muda iliyowekwa na serikali. Maisha katika kambi hayakuwa rahisi. Hiyo ni haya ya pili sasa. Kulikuwa na upungufu wa chakula na maji, na magonjwa ya mlipuko yalikuwa yakisambaa kwa kasi. Hali hii ilitufanya tuwe karibu zaidi kama familia na pia kutegemeana na majirani zetu. Katika kipindi kigumu, kijiji chetu kilipata msaada kutoka kwa mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali. Mojawapo ya mashirika hayo yalileta msaada wa vyakula na vifaa vya usafi. Siku moja nilipokuwa nikipokea msaada huu, nilikutana na kijana mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Hassan. Alikuwa ni mfanyikazi wa shirika hilo na tulianza mazungumzo marefu kuhusu maisha na changamoto tulizopitia. Kadri muda ulivyopita, urafiki wetu ulizidi kuwa imara. Hassan alikuwa mkarimu na mwelewa na mara nyingi alinipa moyo wa kusonga mbele. Hata hivyo, wakati mwingine nilihisi kuwa urafiki wetu ulikuwa ukivuka mipaka na kuelekea kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nilijaribu kupuuzia hisia hizi lakini ziliendelea kunisumbua. Siku moja, Hassan alinialika kwa chakula cha jioni. Tulipokuwa tukila, alikiri kuwa na hisia za mapenzi kwangu na alitaka tujenge maisha pamoja. Maneno yake yalinifanya nitetemeke. Nilimpenda, lakini nilijua kuwa mimi ni mke wa mtu. Hivyo nilikumbwa. Sasa unacheka wewe. Unaona ubunifu huu, ulikuwa unafikiria tu ni mtu ambaye tuendelee. Hivyo nilikumbwa na mgogoro wa kimaadili. Je, nilipaswa kusaliti ndoa yangu kwa sababu ya hisia zangu kwa Hassan? Usiku ule nililala na mawazo mengi kichwani. Nilijua kuwa kuendelea na Hassan kungeleta madhara makubwa kwa ndoa yangu na familia yangu. Nilijua pia kuwa hisia hizi zingeweza kuharibu urafiki wetu mzuri. Hivyo niliamua kuchukua muda na kutafakari kwa kina na kufanya maombi kwa Mola wangu ili anipe mwongozo. Asubuhi iliyofuata nilikwenda kumwona Hassan na kumwambia kuwa hatuwezi kuendelea na uhusiano wetu wa kimapenzi. Nilimweleza umuhimu wa familia yangu na ndoa yangu na kwamba ni lazima tuheshimu mipaka hiyo. Hassan alinisikiliza kwa makini. Na ingawa alionekana kusikitika, alikubali uamuzi wangu. Baada ya kutafakari, nilishukuru Mola kwa kuniokoa. Aha. Hukuwa unafikiria hivyo? Unaona, unapaswa kuwa mbunifu, si ndio? Ulikuwa unafikiria ni msichana ambaye hana nini? Hana bwana, si ndio? Na Mungu alimwokoa hapa. Wakati baada ya kwenda chanjio akakumbuka ile ndoa yake, akaomba. Ndio sasa akaenda akamwambia Hassan, hatuwezi kufanya nini? Kuendelea. Nina ndoa. Ndio, mhusika wetu alikuwa kwanza ametetereka, ni binadamu. Alikuwa ashaanza kumpenda nani? Hassan. Na angalia vizuri, kulikuwa na mafuriko na Hassan wa lile shirika linafanya nini? Linasaidia watu wa mafuriko. Kwa hivyo ni haraka sana.